Imani ndiyo ushindi wetu. Imani ndiyo ushindi wetu. Lakini katika hali ya kushinda, hakuna mtu anashinda bila kushindana. Biblia inasema hakuna awezaye kupewa taji asiposhindana katika uhalali. Amen. Sijawahi kufanya ibada pamoja nanyi hapa kanisani, lakini nina imani kwamba Jumapili watu watakuwa ni wengi zaidi ya hawa walioko hapa. Amina. Ikiwe. Naamini hata kama ni mfanyakazi wa serikali, siku Mungu akimhitaji kazi ataacha. Yaani Mungu akisema leo wewe ni wa kulala, kazi unaacha. Hata ungekuwa na kazi nzuri, hata ungekuwa unalipwa mshahara mkubwa, hiyo kazi utaacha. Sasa ukiwauliza watu kwa nini hamuji kwenye ibada, watasema unajua bwana, majukumu ya kazi. Lakini kumbe hilo sio jibu sahihi. Jibu sahihi ni kuamini kwamba Mungu anaweza kutokeza mlango mahali pasipo na nini? Na mlango. Hilo ndio jibu sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaomba Mungu akupe neema ili usikose ibada, uwe mwaminifu mbele za Mungu. Usiwe mwaminifu kwa mwanadamu, lakini uwe mwaminifu mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu.
Lakini mpaka ufike kiwango hicho lazima uwe na imani ambaye ndiye mshindi. Imani yako ikupeleke kwenye mazingira fulani ambayo wewe unafikiria kwamba hata kama ningekuwa kwenye kiwango fulani ambacho watu wangenitukuza, lakini mimi nitashuka kumtukuza nani? Mungu. Kwamba katika hali ya kumwamini Mungu, amina, kuna matokeo ya kumwamini Mungu.
Bwana Yesu abariki. Jina la Bwana libarikiwe. Nikizungumza habari ya imani, sina shaka ukimwamini Mungu yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Jina la Bwana libarikiwe.
Waweke matamanio, yaani mtu atamani. Bwana Yesu abariki. Atamani hata zile baraka anazozipata awe na uhakika zimetoka kwa Mungu. Atamani hata maisha anayoishi anaishi na Mungu. Atamani kila kitu, matamanio yake yawe juu zaidi. Yaani yeye katika matamanio yake amuone Mungu katika kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sisi tuna mambo mengi ya kutufundisha jinsi ya upendo wa Mungu. Ukiwa unatembea tu unaweza ukakutana na mtu unajiuliza huyu mtu ni mtu wa namna gani? Lakini unapita tu bila kufikiria kwa nini wewe uko hivyo na yeye yuko hivi. Amina. Mimi niliwahi kutembea nikaona walemavu wa ajabu. Kuna siku moja nienda kwenye chuo cha walemavu, nikaangalia walemavu wa ajabu. Kuna mtu mwingine namwangalia anaonekana kama amekatwa, yuko nusu hivi. Hujui kama huku kuna miguu, hujui yani yuko ajabu ajabu. Lakini wewe unatembea tu. Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tufike mahali tujue kwa nini tuko hapa. Kwanza pasa tutafakari na kuuliza yeye angetutaka tufanye nini? Yaani sijui kama tumefika mahali tunamuuliza tunataka tufanye nini. Yaani kuna mtu mwingine labda hapa ni Mkristo yuko kanisani hata hajawahi kujua yupo hapa afanye nini. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanafikiri kumtumikia Mungu ni kusimama kwenye madhabahu kuhubiri, labda kutumikia Mungu ni kupiga tu vyombo, lakini kila mmoja aliyoko hapa ana kitu ambacho Mungu amemleta kukifanya, hayuko tu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu abariki. Kuna mchungaji mmoja alikuwa ananipa ushuhuda, akasema mimi nilipoingia kanisani nikiwa mshirika nilianza kujiuliza nifanye huduma gani kanisani. Naona kila huduma ina mtu anaitumikia hiyo huduma. Nikajiuliza nifanye nini, lakini katika kutafuta ili ajue afanye nini, akagundua kwenye choo huku hakuna mtu anafanyaga usafi. Amina. Sasa yeye akachagua huduma ya kusafisha vyoo pasipo kujali choo ya wanawake, choo ya wanaume. Yeye ni kazi yake kwenda kufanya usafi, tena kwa muda ambao hata watu hawajui. Wanafika tu wanakuta kanisa limefanya usafi. Amina. Leo ni mchungaji na Mungu amemuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu abariki. Inawezekana uko hapa jioni ya leo hata hujui wewe uko hapa kwa sababu gani. Lakini Mungu anasema lazima ujue upo hapa kwa sababu gani. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Wewe ungekuwa Muhimbili mgonjwa, ungekuwa umekufa umezikwa, lakini uko hai. Sasa upo kwa sababu gani?
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani lazima hilo liwe swali la msingi kwamba niko hapa kwa sababu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu awabariki. Tunaelewa. Unajua ubao unaoelea kwenye maji unaweza ukapelekwa mahali popote. Mawimbi yakija yanapeleka huku, mawimbi yanakuja yanapeleka huku, mawimbi yanakuja yanapeleka huku. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kujua unayemwamini. Kuna mambo mengi yataendelea katika ulimwengu huu na leo yanaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema wakipeperushwa na kila upepo wa elimu. Amina. Kila jambo linalokuja unakuta mtu analo. Kila jambo linalosimama unakuta mtu amejiunga nalo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu ya kutokujua unayemwamini. Bwana Yesu abariki. Mimi naamini kabisa kama mtu alijenga imani yake ya kumwamini Bwana Yesu Kristo. Sio kumwamini mchungaji, sio kuamini mshirika, sio kuamini kanisa, sio kuamini hivyo. Yaani nabii anasema imani yako inavuka hata kwa mchungaji, inaenda mpaka kwa Kristo. Amina. Maana ukiamini mchungaji, mchungaji siku akianguka na wewe unaanguka. Mchungaji siku akifa unasema mimi siendi ibadani tena mchungaji sasa. Amina. Iliwahi kutokea tuko kwenye Pentekoste huko, mchungaji mmoja alianguka. Alikuwa ni kijana hajaoa, anachunga kanisa. Kakao kanakuja kama mama kanamfanyia usafi, kanafua nguo kama wanavyofanya wa Pentekoste huko. Mwisho akaangukia kwenye dhambi. Kaandika barua, akaliaga kanisa, akatoroka na huyo binti. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa liliyumba sana, liliyumba sana, liliyumba sana. Lakini wale ambao walikuwa na imani ya kumwamini Mungu ndio waliosimama mpaka leo. Kuna Mungu wetu sio bubu. Hata wakati mwingine Mungu anaongea na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakati mwingine Mungu anashughulikia tatizo la mtu. Pasipo kusikia mtu anazungumza, Mungu anakuja anashughulikia hata tatizo lako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio anasema imani yetu ndio ushindi wetu. Imani yetu kwa nani? Imani yetu kwa Mungu. Mungu wetu ni neno. Barikiwe. Jina la Bwana. Kumbe mimi na wewe ndio tunayemruhusu Mungu atutengeneze. Unamruhusu Mungu akutengeneze.
Libarikiwe.
Jina la Bwana.
Nabii wetu anazungumza, anasema unaweza ukamkaribisha Yesu, lakini ukasema tu uingie uishie hapa, usiingie chumbani, usiingie huku. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yeye anasema unatakiwa unapomkaribisha awe Bwana mtawala. Akitaka kuingia kwenye friji yako kuchukua soda tu achukue. Akitaka kwenda kujilaza kwenye kitanda chako ajilaze. Akitaka kukaa mahali unapoona wewe ukikaa ni fahari akae.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo Yesu anavyotakiwa kukaribishwa. Bwana Yesu
Mungu anataka atufinyange na atufanye vile anavyotaka tuwe. Kuna nguvu ya kubadilisha umbo. Shiriki. Lakini
Unajua kuna sisi sasa imani yetu imejengwa wapi? Msingi wetu umesimamaje?
Barikiwe. Jina la Bwana.
Unajua, amini usiamini, kuna Mkristo akija kwenye ibada, wiki ya kwanza rafiki yake hayupo, wiki ya pili rafiki yake hayupo, naye anaamua kuacha ibada. Kisa rafiki yangu siku hizi simuoni kwenye ibada. Sio hivyo. Amina. Hatujaitwa hivyo. Tumeitwa kumwamini nani? Mungu. Na watu wote siku hiyo wamefungwa wasije kwenye ibada.
Bwana
Lakini wewe ndani yako kuna shauku ya kwenda kumwabudu Mungu. Haitakuzuia kuja hapa hata ukafanya maombi ukaondoka, lakini umemwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unakaa tu pale unasema, hivi ameshakuja hapo kwenye ibada? Naona hata shemasi hajaja, naona hata Boabu hayupo. Acha na mimi nijiendee kwenye kazi zangu. Hujajua unayemwamini. Hujaelewa unachofanya. Jina la Bwana.
Sasa sisi tunataka kujiongoza. Mtu hata wakati mwingine anatafuta sababu au visingizio fulani. Watu wengi huwa wanasema mimi sijaongozwa kufanya hilo, sijaongozwa. Wakati anayesema sijaongozwa ana wa kumuongoza. Amina. Sio kama mnanielewa. Kiongozi ni Roho Mtakatifu. Mtu ana Roho Mtakatifu anasema mimi sijaongozwa. Tunataka jamani wapendwa, tumnunulie mchungaji wetu suti. Mimi sijaongozwa. Huyu anayesema sijaongozwa kwenye suti hajaongozwa hata kwenye ibada. Anaweza kumaliza mwezi mzima aje kwenye ibada. Sasa unategemea kweli huyo ana mtu anamuongoza huyu? Si anasema uongo, sijaongozwa. Na hizo kauli zimo ndani ya makanisa, mimi sijaongozwa. Kisa nini? Wanasema ukiongozwa na Roho uko chini ya sheria. Ni roho gani sasa anaye kuongoza? Roho ya Kristo huwaongoza watu kwenye mapenzi ya Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyo roho ambaye hajakuongoza ibadani, hajakuongoza kufanya kile ambacho wengine wanafanya kanisani, hajakuongoza. Leo hata wakisema ukaanza kusema mimi sijaongozwa, hata hivi hujawahi kuongozwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anahitaji afike mahali atuongoze. Na Mungu anatuongozaje? Ni pale tunapolitii neno lake. Nabii walimuuliza swali wakasema, hivi mtu anawezaje kujua kama ana Roho Mtakatifu? Akasema mimi naona kipimo kizuri tu ni kujipima kwenye neno kila siku. Ukute wewe na neno huko sawa. Maisha yako na neno, maisha yako na neno, maisha yako na neno, maisha yako na neno. Ukiona maisha yako na neno viko sawa, basi kuna Roho Mtakatifu. Amina. Kuna watu wanaingia kanisani ili waone kama maisha yao yanaweza kuwa mazuri. Yeye ni lengo lake ni kwamba aingie kanisani asiendelee kulewa pesa zake zikawa zinaisha. Siendelee kuzini pesa zake zikaishia kwa wanawake. Sasa yuko hapa kanisani kulinda maslahi yake ya hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ngoja nikwambie, haya mambo yote tunayoyaona hapa duniani hakuna hata mmoja atayabeba, tutayaacha. Pia kwamba huu mlango ni mwembamba, njia imesonga. Mlango ulio mwembamba mtu huwa anapita kwa shida, kwa shida. Jina la Bwana libarikiwe. Unapita kwa shida, alafu njia imesonga. Sasa wakisema njia imesonga, inawezekana hata huku kuna miiba huku. Amina. Nabii anasema hatuwezi kwenda mbinguni katika kitanda cha maua. Njia imesonga, kuna majaribu mengi. Njia imesonga, kuna misukosuko mingi. Njia imesonga, kuna wakati mwingine wewe umekuja ibadani, umeacha nyumbani hakuna chakula, lakini unasema ngoja niende ibadani. Kishaimaliza ibada, Mungu atashughulika. Na Mungu anakuja kushughulika kwa sababu anajua wewe imani yako umeiweka kwake. Kuna siku moja nikiwa bado niko Pentekoste huko, tukaombea dada mmoja alikuwa ameshikwa na mapepo. Tulimwombea siku 3 ali chakula, ila tunapomwombea anataja wachawi wa kila aina, alitaja vijiji na vitongoji siku 3. Habari zikaenda kuwafikia wachawi huko kwamba kuna mtu mmoja anamuombea na anataja wachawi, na wewe fulani umetajwa na fulani umetajwa. Wakaenda polisi wakajiwahi, wakapiga taarifa kule kwamba kuna watu huko kanisa wanaomba, lakini mtu mmoja anasakizia sisi ni wachawi, tutakatiwa migomba. Tuliona barua imetoka polisi, sasa basi natuita, tukaenda. Ajabu, mimi nilikuwa mshirika, niliitwa mimi, mchungaji wangu akabaki. Sasa tukafika polisi na mama aliyekuwa ametushtaki kwamba sisi tumeombea mtu amesema mchawi. Tulipofika pale mapolisi wakasema vueni viatu, wekwa ndani, nyinyi ndio mnaleta shida, nataka kuleta watu wakatoe migomba, watauana sijui na nini, wakatupiga makashikashi mengi. Sasa wakati wanatuambia vua viatu, huyu mama akamwambia nenda, hawa watu tunawashughulikia sasa hivi. Wakamtupa akatoka pale polisi. Sisi hatukuvua viatu wala hatukuingia ndani. Yaani mama ametupiga kisogo kama hapa na barabarani. Kasikia polisi anasema nyinyi muangalie sana hizo imani zenu, hebu nenda mkazungumze na huyo mama myamalize hayo mambo huko. Mama akufika mbali, aliona tayari tumemfikia. Sasa tulikuja tunamhubiri kutoka kituo cha polisi mbali, kwa sababu kule bodaboda unatumia shilingi 3000. Ni mwendo wa kutembea kama masaa 2 kutoka Rubale kuja Kikomero. Tulikuja naye tunamhubiri. Alivyofika nyumbani kwake, alifika anafunga virago vyake akakimbia mji, mpaka leo sijamuona zaidi ya miaka kama 10 na kitu. Na kesi ikaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikajua kumbe kumwamini Mungu ni zaidi ya mambo yote. Sasa tungekimbia tukaenda kujificha, tumeshtakiwa, tusije tukafungwa nini, lakini tulienda akatusaidia. Hakuna aliyepigwa, hakuna aliyefanyiwa chochote, ila walisema nenda mkayamalize. Mimi nilipofika kijijini nilikuta kijiji kizima kinawaka moto. Justin anajifanyaga kuombea wagonjwa, sasa wamewafunga hawatoki, hii ni kuchochea sijui nini. Wakaona jioni mimi niko tu kwenye mazingira. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamuona Mungu katika jambo hili.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna mtu hapa anaweza akawa labda atakuja kwake ibadani ni kwa shida, akijisikia anakuja, akijisikia haji, lakini wakisema omba lolote unalotaka anapiga magoti,
Baba, katika jina la Yesu, Mungu naomba unifungulie mlango ninunue gari kama sijui ya fulani ile kubwa kubwa ile.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe unayekosa ibada Unakaa baisikeli, ukipata gari inakuwaje? Kwa sababu kiwango chako kitakuwa kimepanda. Utaitwa kwenye sehemu za heshima. Bwana Yesu abariki. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe niwaambie wapendwa, tunapokuwa Wakristo kuna changamoto kubwa sana tunakutana nazo. Mimi nilikuja kwenye harusi ya mtoto wa kaka yangu, alikuwa anafanya send off hapa Dar es Salaam. Kaka yangu kabisa kuzaliwa naye, kwa bahati mbaya amekufa. Mimi nimebaki ni baba yake mdogo na mtoto amekulia hapa. Sasa nimekuja kwenye send off kumsendi huyo mtoto wa kaka yangu, mimi kama baba yake. Nafika tu kwenye ukumbi hapo nakuta maaskari, mara vifaa vya kukuwekea humu ili wasikilize kama una bomu au una silaha fulani. Sasa hapa kuna nini? Kumbe amealikwa Mwinyi kutoka Zanzibar, naye tunaye kwenye ukumbi. Na mimi natakiwa nisimame kama baba, nizungumze mahusia kama baba mbele ya hadhara ya watu wakubwa ambao sijawahi kukutana nao. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna mambo yalikuwa yanaendelea, mimi najisikia vibaya. Amina. Kwa nini? Licha ya kukaa na watu maarufu hapa, kuna vitu vinaendelea, mimi kwangu hamna, havinifanyi kuwa vile ninavyotakiwa kuwa. Amen. Watu wanakunywa, watu wanacheza. Kwenye meza yangu hakuna vinywaji, lakini hao wengine wako huko wanakunywa. Maprofesa walikuwa ni wengi, washavaa kofia zao wanacheza, tena wakiwasifia profesa fulani. Sasa mimi nilikuwa naona kama mambo yanayoendelea hapo yani ni kama takataka fulani, na kweli kwangu zilikuwa ni takataka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu abariki. Amina na amina. Imani ndio ushindi wetu. Kwa nini naona haya mambo kwangu si sahihi? Ni kwa sababu mimi najua ninamwamini Mungu. Mungu anataka niwe vile anavyotaka niwe. Kuna vile Mungu anataka mimi niwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe pia kuna vile Mungu anataka uwe. Amina na amina. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nilikuwa nimekaa kwenye kiti hivi kama hapa hivi. Nimekaa hapa hivi. Hapa amekaa Anna Tibaijuka hapa. Naona anacheza, mara anaamka anatikisa miguu, mara anafanya hivi, fanya hivi. Nikaama nikaenda kukaa kule kwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona mtu mwingine angesema hii ndio fursa ya kuongea na Anna Tibaijuka? Kwa sababu ni Muhaya, anajua Kihaya. Ningemwambia wewe kwenu si ni Mganguzi, Muleba, mimi natokea sehemu fulani. Yaani huo ni mwanzo wa kufahamiana na huyu. Bwana Yesu abariki. Imani wapendwa ndio ushindi wetu. Kutokufanya hivyo ni kwa sababu mimi namwamini nani? Mungu. Hata ningejuana na Anna Tibaijuka, ana mahali pa kunipeleka. Huyu ninayemwamini ana uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu abariki. Kwani hata ningesema jamani, mimi kama mzee ambaye nimekuja kumsendi binti yangu, ninafurahi kuona tuna rais hapa, naomba angalau nisalimiane naye. Bwana Yesu abariki. Yaani hayo yote yalikuwa yanawezekana, lakini yana faida gani? Lazima mimi nijue mahali nilipo. Jina la Bwana libarikiwe. Akaja profesa mmoja anacheza, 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 anacheza. Kafika sema, mzee, hongera bwana, hongera. Sasa nikuletee kinywaji gani? Akamwambia mimi nimeshakunywa soda nimetosha. Hakuna hata waini, ameshalewa. Akasema hiyo hamna, situmii. Mimi natumiaga soda tu na nimetosha. Basi bwana. Ananuka mapombe huyu. Sasa maprofesa wananifuata na pombe. Lakini shida ni nini? Pombe niliwahi kunywa. Ila mimi niliacha pombe kwa sababu nimemwamini Bwana Yesu. Na sitaki kurudi kunywa pombe tena kwa sababu nampenda Bwana Yesu. Nahitaji kwenda kwenye uzima wa milele. Shauku yangu ni kuona uzima wa milele. Shauku yangu sio kubaki hapa. Shauku yangu sio ya dunia hii. Shauku yangu ni kwenda mbinguni wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani siku moja na mimi niingie mbinguni. Aseme pole sana mwanangu, kuna haya na hayo ulikutana nayo, lakini ulishinda kwa sababu ya kuniamini. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu abariki. Amen.
Unapopata azama ya namna hiyo moyoni mwako, Mungu atafungua madirisha ya mbinguni. Jambo fulani halina budi kutukia. Yaani unataka kupata kitu, lazima umaanishe.
Hata kama ni baraka za kimwili uko hapa kanisani unataka kuzipata, lazima umaanishe. Sababu Mungu aliyesema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni alimaanisha kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mungu akuone kabisa wewe ni mtii kwenye neno lake, akuone kabisa wewe una shauku ya kumpenda yeye kuliko vitu vingine vyote. Sasa yeye Mungu anajua kile unachohitaji. Alisema kama nyinyi mnawapa watoto wenu vipawa vyema, tena nyinyi mlio waovu wanawaomba mikate mnawapa mikate, sio kuwapa mawe. Unaomba samaki unampa samaki, sio nyoka. Si zaidi mkiomba Roho Mtakatifu? Lakini sio kuishia tu Roho Mtakatifu, hata kile unachoomba Mungu alisema ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Lakini tunaomba tukiwa watu wa aina gani? Tunaomba tukiwa tumesimamia nini? Unaomba ukiwa kanisani, unajua hapa umekuja kwa sababu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anajua hata nia iliyomo ndani. Biblia inasema Mungu ana upendeleo, bali kwa kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliana na yeye. Sasa wewe na kuhubiria ukweli unaukimbia, Mungu atakubaliana na wewe? Mungu hana upendeleo, bali kwa kila taifa mtu amchai na kutenda haki ukubaliana na yeye. Yaani Mungu anafika mahali anakubaliana na wewe. Nasema sasa, Mungu, kama ungenifungulia milango, ningeweka vyumba vitano hapa, nikaweka wapangaji, angalau niwe napata hela, michango inapokuja kanisani napungukiwa, lakini Mungu naomba neema yako ishuke, niweke vyumba vitano hapa, niweke wapangaji. Mungu anakubaliana na wewe, anafungua njia pasipokuwa na njia, unajikuta nyumba imesimama. Jina la Bwana libarikiwe. Unasema lakini Mungu, kwa kweli naona tunapopata mikutano ya kusafiri kwenda mikoani, usafiri unakuwa wa shida, gari ni moja tu. Ila Mungu ungenifungulia mlango nikapata gari. Hiyo gari Mungu, hata kama ukitokea mkutano Bukoba, wale ambao tutasafiri pamoja, twende kwenye mkutano tukutukuze Mungu. Mungu anaona hii nia iliyomo ndani hii, anakubaliana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu huwa na sababu za kukubaliana na watu. Sio kwamba eti Mungu yeye naye ni kichaa ambaye anafanya mambo pasipo kuyafikiria. Mungu lazima ajue anafanya na nani. Jina la Bwana. Eti Wasumbwa wale, eti wakiwa wanapika chakula huwa wanaweka mtego kama ule wa kukamata kwale ule. Unakaa hivi, imefungwa nyama hapa. Sasa wakati wanakula ugali, mwenye nyumba anakatapo kipande kidogo, anamwekea huyu, anamwekea huyu. Sasa akitokea mgeni akapiga hodi, kanapigwa aka kanarusha kule. Sema tiani tulio tulilya bwemufa yewa tulio. Wanakukaribisha kwamba wanakula hawana hata mboga, kumbe mboga walikuwa nayo. Sasa kweli jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimetokea Bukoba huko. Sasa Bukoba huwa wana sifa moja, wanasemaga Wahaya ni wachoyo. Wanasema Wahaya ni wachoyo, lakini Wakristo sio Wahaya. Wakristo sio Wahaya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huwa mimi napenda kuambia hivi, acheni tabia za kula mmefunga milango. Wakati tunakuwa sisi watu wanapekua chakula wanasema banza mgarure mwaka igitulie. Yaani rudishia mlango tufanye nini? Tule. Kamlango kanafungwa, wananawia humo humo ndani, wanakaa wanaanza kufanya nini? Kula. Sasa mtu akipiga hodi, tulio tushemeza, yani tuko tunafanya operation. Hivi huoni hiyo lugha? Hiyo lugha hiyo. Hiyo lugha, huoni kwamba hiyo lugha kwa kweli haiko kwenye mstari? Jina la Bwana libarikiwe. Nani anaingia kwenye chumba cha operation? Hivi una akili na kutosha? Daktari anasema tunafanya operation, unaingia? Bwana Yesu abariki. Jina la Bwana libarikiwe. Amina na amina. Sasa Wahaya original ambao ni Wakristo wanakula milango wamefungua, kwa sababu wao hawafanyi operation. Lakini Wahaya ambao hawajaokolewa wote ni madaktari wanafanya operation. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mimi hayo huwa nayapinga sana nikiwa nahubiri. Nasema hiyo sio yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Imani ndio ushindi wetu. Kushinda hata hizo tabia za mila ni Mungu tu awe ndani yako.
Wewe huwezi ukaizoshinda hizo tabia, kwa sababu hizo tabia umekuta babu na babu na babu wote wako hivyo. Chinga wao tushemeze. Haya, mlango unafungwa. Yaani unaanza kuwa mdogo, unajua kula ni kufanya operation, na hakuna mtu anatakiwa kukuingilia kwenye chumba cha operation. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie. Sisi lazima tuwe wa Kristo. Amina. Naamini Roho Mtakatifu ndiye anaweza kubadilisha tabia ya mtu awaye yote, kumfanya vile Mungu anavyotaka awe. Mungu anajua anataka uweje. Wewe jinyenyekeze tu mbele za Mungu, Mungu akufanya anavyotaka uwe. Usijifanye. Kuna ujumbe unasema nguvu ya kugeuzwa. Katika lile andiko anasema bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mugeuzwe. Sasa wewe ujigeuzi, wewe unageuzwa. Maanake ulikuwa umekaa umeangalia hivi na unayeangalia unaona ni mazuri na unaona unayapenda, anakuja mtu mwenye nguvu zaidi ya wewe, anakugeuza, anakugeuza na kuonyesha hata wakati mwingine mahali ambapo hutaki kuangalia, lakini angalia huko kwa sababu amekuonyesha huko. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu kikubwa. Paulo alisema mambo niliyoyaona kuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri ulio katika Kristo Yesu. Alizungumza kwa kumaanisha, hajasema ni mambo gani, lakini aliyaona kuwa faida kwake. Amina. Lakini akahesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri ulio katika Kristo Yesu. Abariki. Jina la Bwana.
Mchungaji, mimi unavyoniona hapa, yani sina hela kwamba nina hela, mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri tu ndani ya Kristo. Lakini kusema ninamiliki mapesa hamna. Sasa juzi lilikuwa limetokea jambo ambalo watu wanaliita miujiza. Amina. Akatokea kuna baba yangu mdogo alifariki. Huwa napenda kuhubiri na ushuhuda kidogo. Baba yangu mdogo alipofariki ameacha mali zake nyingi sana kule kijijini. Sasa moja ya mali alizoziacha, ana shamba lake kubwa la paini hizi surplus. Lile shamba ni kubwa linaeka kama 100, lakini walishavuna vunamo vuna vunamo, sasa miti imebaki sio mizuri mizuri sana, ila ni shamba kubwa. Sasa yule mama wa Kichaga yule, jina la Bwana libarikiwe. Yule mama wa Kichaga ambaye alikuwa ndiye mama mjane, anakaa Dodoma. Alikuwa anafanya kazi usalama wa taifa. Amestaafu, yuko Dodoma. Sasa yeye yule mama aliniamini sana mpaka mji ule wa kule nyumbani nimeachiwa mali zote, nimeachiwa mimi kule nyumbani. Sasa wakawa wamekuja watu wananunua mashamba, wanataka kuvuna. Wakauliza hili shamba la nani? Wakasema anayelisimamia ni Justini kule. Wakapewa namba yangu ya simu wakanipigia. Na ameshavunwa mashamba mengi kwenye yale maeneo. Wakanipigia simu, bwana, tumeona shamba hapa, wamesema wewe ndiye msimamizi wa shamba hili, tunaweza tukalinunua. Nikasema ngoja nimpigie mwenye nalo. Kampigia, mama, kuna watu wanahitaji shamba, wanunue miti wavune. Mama akasema kwani wanaweza kutupa shilingi ngapi? Na mimi nikamjibu vizuri kabisa, nikasema mimi sijawahi kuuza shamba kubwa kama hili, ila kwa sababu sasa hivi kuna wateja wanatafuta mashamba, tunaweza tukawa tunaenda na wateja wao, ndio watatupa msimamo wa kuona hili shamba lina thamani gani kulingana na wateja wawili, watatu, wanne, sio mmoja. Akasema kwa wazo hilo mwanangu, sawa. Mteja wa kwanza alipokuja nikamwambia milioni 30. Lakini niko kwenye mtego, milioni 30 uvune miti uende. Akasema hamna, akajivuta akajivuta akajivuta, akasema naweza nikawapa milioni 20. Akaondoka. Tumekaa muda si muda, akaja mwingine, nikampeleka milioni 15. Tukakaa, akaja mwingine akasema mimi naweza nikalipa milioni 10, lakini mnipe kama mwaka mmoja niweke watu tuvune ubani ule, sijui naenda kufanya baruti. Naye akaondoka. Sasa aliyekuja mwingine akafikisha milioni 18. Yule wa 20 akaja ananiambia, kwa kweli nilikuwa nimeangalia vibaya shamba. Ili shamba lilikuwa saizi yake milioni 15. Sasa mimi nikasema mama, tumuuzie basi huyu wa milioni 18 kwa sababu ndiye anaonekana yuko juu. Jina la Bwana libarikiwe. Mama akanitumia namba ya akaunti ya benki ili wamwekee zile milioni 10 na ngapi? 18.
Sasa wakati napita pita nikakutana na yule ambaye alikataa milioni 20 akasema 10 na ngapi? 15. Nikasema shamba linaenda kuchukuliwa. Wamewapa shilingi ngapi? Nikasema milioni 18. Si wewe umefikia 15? Akasema na mimi bwana hizo 18 naweza nikazifikisha. Nikasema sasa wewe ndio ulisema ni wa 15. Sasa tumeshapata na namba ya akaunti, huyu mtu anataka kufanya nini? Kutoa hela hivi karibuni. Akasema hamna, mimi cha kufanya yani ngoja nimtafute bosi wangu nimpeleke kwenye hiyo shamba, hata milioni 20 tunaweza tukakupa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi nikawaza, huyu baba alifika pale kanisani akakuta tunafanya kazi ya kanisa, akatoa 10,000, sema na mimi na support kazi ya Mungu. Sasa nikaona siku nyingine nimekutana naye, mchungaji, ngoja nikuachie soda, akanipa 10,000. Sasa nikaona kwa sababu amefikisha 18 na ameshachangia hata kwenye kazi ya Mungu huku, huyu ndiye achukue, ndiye alitangulia. Nikamwambia sasa nakufanyia mpango, ulichukue hili shamba kwa sababu yule mtu hajatoa hela wa milioni 18 na wewe umefikisha 18 na tumeanza wote, na kufanyia mpango ulichukue hili shamba. Nitakupa namba ya akaunti. Akaniambia leo uende mjini, uende na bosi wangu huyu, ukifika mpe namba ya akaunti aweke hela. Akasema sawa. Sasa nilikuwa nasafiri kwenda Bukoba mjini na yule kijana na pikipiki, mimi na gari, tukaenda. Kufika njiani huko akanipigia simu. Anasema huyo bwana ataweka milioni 18 kwenye akaunti. Akiweka 18 akupe milioni 2 uje nazo, we mwambie hizo milioni 2 nipe mimi mkononi niende nazo. Mchungaji, mimi ukizifikisha tu nakupa 500,000. Yaani hapo ilikuwa ni kumwambia mimi bwana tunagawana katikati milioni. Ilikuwa inakubalika. Kumbe yeye ni kama dalali. Sasa bosi amemwambia milioni 20 kabisa, lakini 20 milioni 2 zije mkononi, milioni 18 ziende kwenye akaunti. Yaani niliona kama nimeingia kwenye msitu mnene. Imani ndiyo ushindi wetu. Yaani nilianza kuwaza, mawazo yakawa mengi. Nikasema japo sina hata shilingi 100, yaani sina hata hela kabisa. Kuna mtu nilikuwa namuendesha kwenda Bukoba mjini, nikifika kule nikamrudisha na nipa 10,000. Sasa kuna muujiza wanauita muujiza wa kwenda kupata milioni. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, 500,000 ningesema mchungaji mimi ni tugawane katikati, angekataa. Si mimi ndio nakuja nazo? Yaani asingekataa kabisa huyu. Nikasema sasa ndugu yangu, mimi sikujua kama uko kwenye udalali. Nilikuwa nimekubali milioni 18 na tajiri ambaye ni mama nimeshamwambia 18. Sasa hiyo milioni 2 nayoingia mimi hiyo ni ya kunitendesha dhambi, siwezi. Ila kama wewe ni dalali, nipe uhuru nimwambie mwenye shamba kwamba sasa kumbe kuna dalali alikuwa amekubaliana na tajiri milioni ngapi? 20. Yeye mama mkikubaliana akupe hela, akupe yeye kama yeye, lakini hizo pesa zote ziingie kwenye akaunti yake. Nasema sasa mchungaji, umeniangusha kwa kweli, unajua sisi ndio kazi yetu, sijui na nini. Nikasema sasa kwa sababu imekuwa hivyo, swala la kuuza shamba tuachane nalo. Nikampigia mama simu, nikamweleza mkanda wote, mwenye shamba ambaye ameshakubali milioni 18, nikamwelezea mkanda wote ulivyokuwa, na mimi hofu yangu ni kuogopa nani? Mungu. Na mama akasema najua mwanangu una hofu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu abariki. Kesho yake nikakutana na yule wa milioni 18 ambaye nilikuwa nimemwacha sasa. Nikamwambia ukweli kwamba yule mtu alikuwa ni dalali na lengo lake lilikuwa ni moja mbili, lakini kumbe milioni 20 ndiyo saizi ya lile shamba. Akasema mchungaji, kwa kweli naomba unisaidie na mimi kwenye 18 natoka, hizo 20 nalipa, ila mnisaidie kitu kimoja, mnipe muda niweke milioni 10, alafu nivunepo kidogo nipeleke kwenye soko nimalizie nilipe milioni 10 nimalizie shamba. Nikasema ngoja nimpigie mwenye shamba tena uongee naye. Kampigia mama simu, mama aliyekuwa amesema milioni 18 na yeye amejiongeza anasema 20 atafanya nini? Kumbe ndio urali wa kulipa nini shamba. Jina la Bwana libarikiwe. Yule bwana tukampa namba ya akaunti, kesho yake akaweka milioni 10. Sasa hivi hajaingia kwenye shamba kuvuna, lakini ataingia kufanya nini? Kuvuna. Kivunapo kidogo anaweka milioni zingine 10. Sasa mimi huyo nimeshapoteza milioni, lakini anayepoteza milioni ana mambo mengi, anahitaji hela. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji anajua michakato yangu mingi. Ningekuja na milioni hapa mchungaji, ningesema hata twende Kariakoo ninunue sijui vitasa vya nyumba nifanye hivyo, lakini sina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Imani ndio ushindi wetu. Ningepata milioni nikafa, naenda wapi? Bwana Yesu abariki. Yaani nimepata milioni tu imeingia mfukoni, sijamaliza hata safari ya kutoka Bukoba mjini narudi kijijini, nikapinduka na gari nikafa. Milioni itanisaidia nini? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna mtu mwingine angesema ni muujiza, na vijana wanatumia lugha kwamba ni muujiza. Kwani nimeiba? Kwani si amekubali mwenyewe milioni 18? Kwani hii si mimi ni muujiza? Usikubali muujiza wa ujanja ujanja. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mruhusu Mungu. Mungu ni zaidi ya kile unachotarajia wewe. Amina na amina. Bwana Yesu awabariki. Siku moja nilikuwa natoka kwenye huduma, mchungaji, sina hata shilingi 100, yaani hata pikipiki izimike mafuta hamna. Akapita kijana mbele yangu, nikaona kama kitu kimeruka kwa mbele hivi, yeye anaenda, mimi na yani tunapishana hivi. Sasa nikasema lakini huyu kijana kuna kitu amekanyaga pale kimeruka, kumbe kuna kapakitimane kametoka mfukoni, kamedondoka. Ikwemo kama 160,000 hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipofika pale kuokota, nikamwambia mwenzangu nilikuwa nimebeba kwenye pikipiki, hebu angalia hiyo pakitimani. Akasema mchungaji, kuna nyekundu tupu. Nikageuza pikipiki nikamfuata yule kijana. Kusimama, bwana kijana simama, anasimama. Hii pakitimane yako. Kijana alikaa amebungaa kwenye pikipiki hivi. Na mimi sikutaka yani ageuke aanze kuwaza na mimi chukua hapo sijui kiasi gani. Nikageuza pikipiki nikamwacha kwenye butwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri kama siku hizo mbili kuna mtu alinitumia 100,000 bila kumuomba, bila kusema shida. Nikajua hii ndiyo halali yangu mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kumbe imani ndio ushindi wetu, kuamini kwamba hii pesa hainihusu, mtu ameidondosha, ngoja nimpe. Halafu Mungu akakupa kilicho cha kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mtu mwingine alisema ni muujiza. Sasa wewe niambie, mimi nina pikipiki, niokote pesa zaidi ya 100,000 na kitu, nina pikipiki, mwenye baiskeli atanifukuza kweli? Anipate wapi? Lakini nageuka na mfuata. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana mmoja tulimuuzia mtu maharage, akaacha pesa shilingi 60,000 kwenye pesa alizotupa. Jioni tunapiga mahesabu na mke wangu tunakuta 60,000 zimezidi. Nikabeba zile hela nikaenda paka kwake. Bwana, hii hela ndugu yangu nimekuletea ni hela yako hii. Mchungaji, imekuwaje? Hii ni ya kwako. Yeye alifikiri wale waliompa hela matajiri wamempa noti za bandia. Sasa na mimi nikakaa tu, ni ya kwako hii. Ina shida gani? Ishike, haina shida, hii hela ni ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Baadaye nikamwambia pesa ulizotupa hii imezidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nilivyorudi nikaiaidisia hiyo, akasema ye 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 olifori munaku. Yaani mtu anakuletea hela anakuachia tena, aliiacha asubuhi, tunakuja kuiona jioni, na yeye hajajua kama ameacha hela. Tukamrudishia. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa sijajenga nyumba wakati nairudisha hiyo hela. Leo nyumba niliyojenga mimi, kwa watu wa tathmini za mjini hapo anaweza akasema huyu ni milionia. Niweka bati za kisasa 124. Jina la Bwana libarikiwe. Nikiwa kijijini hivi, hayo kinikuta kijijini hata sijavaa, sijakaa vizuri, kihuduma huduma utasema huyu ni mfanyakazi wa hapa. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Na sikuishia hapo, niliweka na kaorofa. Sasa nina dada zangu wako hapa mjini, matajiri wakubwa tu, wana mahela, wana maorofa, wana nini. Leo nawaonyesha mimi nina ndugu yangu Oswald. Jina la Bwana libarikiwe. Nimetoka leo ni siku ya tatu. Kila siku nawapigia simu nasema nipo, msiwe na wasiwasi, nipo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu abariki. Inawezekana nikitoka hapa na waaga tu napanda gari narudi Bukoba, ili watambue mimi niko tofauti. Imani ndio ushindi wetu. Nikiwa kwa ndugu najisikia vizuri. Nikiwa kwa ndugu nasikia nina amani ya kutosha. Nikiwa kwa ndugu nina mambo ninayoweza kumwambia hata ambayo yamenilemea, kwa sababu ni ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Kinachofanya hivyo ni nini? Ndugu sikumjua na yeye hakunijua, lakini imani ndio ushindi wetu. Mungu amenikutanisha na ndugu, tumekuwa ndugu kweli kweli kwa sababu ya imani, kwa sababu ya kumwamini Bwana Yesu Kristo.
Amina. Namshukuru sana mchungaji wenu, ameniunga mkono sana kwenye huduma, kuniletea watumishi wa Mungu, na juzi tulikuwa na baraka ya mtumishi wa Mungu kutoka Kongo. Jina la Bwana libarikiwe. Amina na amina.